Changamoto tunayoona ni kwamba kuotesha miti na kutunza miti ni vitu viwili tofauti. Tumeona kwamba maeneo mengi tunaotesha miti, wananchi wanaozunguka maeneo hayo kwa sababu labda ya kutokuwa na elimu na kutojua umuhimu wa miti, wamekuwa wakichungia mifugo, kwa hiyo unakuta inakuwa ni changamoto kubwa. Lakini sisi tumeendelea kutoa elimu zaidi kwa wananchi, kwa viongozi, na kwa sababu tumejikita zaidi kuotesha kwenye maeneo ya taasisi, pia wale wanafunzi kuwapa elimu ili wanafunzi wale wajue umuhimu wa miti. Na serikali imesisitiza na wadau pia wamekuwa wakitupa miti ya matunda pamoja na miti ya vivuli, na make miti ni uhai, kwamba tuendelee kutunza ile miti kwa sababu tumeotesha zaidi ya miti 50,000 ili tukirudi mwakani tukute basi angalau sehemu kubwa hiyo imemea na kupata faida halisi ya miti katika nchi yetu.
Tuna wimbi kubwa la wafugaji ambapo kwa kiasi kikubwa wanafuga wanyama wengi. Hii inasababisha wanyama wale kukosa malisho, lakini pia kukosa maji ya kutosha, kitu ambacho kinapelekea uharibifu wa mazingira, ukataji wa miti, lakini pia vyanzo vingi vya maji vimepelekea kukauka kwa kuweza kusababisha uhaba wa maji, lakini pia ukame, ambapo kwa kiasi kikubwa kwa sasa hivi tuna tatizo kubwa sana la njaa, kwa sababu jamii yetu takriban katika kata zetu 27 takriban kata 15 zimeathirika kutokana na njaa. Hii yote ni kwa sababu ya jamii ya watu wetu huku wamekuwa wakiharibu mazingira. Tunaadhimisha kwa lengo kuu moja, tunahakikisha kwamba wananchi wanapata uelewa wa upandaji miti, na ndio maana sisi viongozi leo tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha wananchi waweze kutambua umuhimu wa mazingira. Kila mwananchi anatakiwa apande mti katika eneo lake analoishi, lakini pia kwenye taasisi kama shule, wanafunzi wanatakiwa wapande miti ya vimvuli, wapande miti kwa ajili ya matunda. Kwa hiyo haya ni maelekezo, sisi kazi yetu kusimamia wananchi wote wahakikishe kwamba wanapanda miti katika maeneo yao. Hizi kampeni ziwe na mwendelezo, pamoja na kupanda miti, lakini pia kuhakikisha miti ile inahudumiwa.
Shughuli tunazozifanya hapa leo ni kupanda miti. Katika mwaka huu tumepanda jumla ya miti 1,154,000. Lakini pamoja na mafanikio haya zipo changamoto. Changamoto kubwa tunayokabiliana nayo ni utunzaji wa hii miti. Kupanda miti ni jambo lingine na kuisimamia ili ikue ni jambo lingine. Hivyo basi, kama halmashauri tunatoa wito kwa wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Arusha waweze kuitunza miti hii tuliyoipanda ili tuweze kukabiliana na janga la mabadiliko ya tabia nchi. Tumepanda miti ya matunda, lakini tumepanda miti ya vimvuli pia. Ila kila mti tulioupanda tumepanda kwenye mazingira ambayo ni favorable kwenye eneo husika.
Tutaitunza hii miti kwa sababu ina umuhimu mkubwa hapa shuleni kwetu. Kama unavyojua mazingira hapa shuleni kwetu kidogo ina upungufu wa miti na mvua mara nyingi zinakuwa ni chache ambazo miti huwa inatusaidia kupata mvua. Kwa hiyo tunaahidi kuitunza kwa namna yoyote. Tutapigana kuhakikisha kwamba miti hii inakuwa na inatusaidia. Pia nitoe ombi moja kwa wananchi wachache waliofika hapa kwamba miti hii ni kweli wanafunzi mnajitahidi kuitunza, lakini changamoto ni moja, inakuja swala la mifugo. Mifugo inachungiwa eneo la shule na watu wakubwa kuzuia hilo ni wananchi na viongozi wa serikali. Tunaomba mtusaidie kwa hili. Tumepanda miti ya aina tofauti tofauti katika maeneo yetu kuzunguka shule. Kama unavyoona kwenye ile korongo kuna migomba na matunda mengine tumeweka hapa. Tunaomba msichunge mifugo yenu maeneo ya shule.